Mama mmoja alikuwa ni daktari wa kilimo wa mifugo. Yule mama alikuwa kama miezi 6 hasemi, koo limeziba. Akienda hospitali wanasema sijui mirija imefanyeje. Kwa hiyo sasa mtoto wake alikuwa anakuja kwenye ibada pale za tunazofanya pale kanisani. Akaenda kumwambia mama, kule wanaombea wagonjwa, na sisi tulikuwa tunaombea watoto, waleteni wagonjwa. Yesu yuko hapa, hata kama ni viziwi, vipofu, viulete, wa mabubu wasiosema. Sasa yule mtoto akasikia, akasema mamangu anashindwa kusema miezi 6. Hapa mimi naenda kumwambia. Siku hiyo ya Ijumaa akaja yule mama. Kila ukimsemesha asemi, ni bubu. Yaani alishafungwa koo kabisa. Kila ukimsemesha ni alama tu. Ah, nini? Mtoto yule ndiye anatuambia hasemi, muombee mchungaji. Basi mimi siku ile nikaweka mkono, kavunja, nikabomoa, haikujidhihirisha chochote. Yaani pale hakusema wala chochote. Lakini kumbe uponyaji wa Mungu umeshaingia. Alivyoenda nyumbani usiku, anasema wakati amelala akaona kitu kinangolewa kooni. Pap, kuamka asubuhi anasema. Sasa yule mama, hiyo ilikuwa ni Jumamosi, kuamkia Jumamosi. Sasa sisi hatujui wala lile. Siku ya Jumapili kumbe yule mama kaguswa na ule muujiza, kakusanya. Kwanza alikuja pale kwenye kibanda tulipokuwa naabudia pale, tulikuwa tumeweka tofali tu na miti ya kukalia kalia, tofali za udongo hizi za kuchoma ndio tumeweka kule, na huku na miti kama miwili miwili ya kukalia, kama laini tatu hivi. Akaja pale akatoa vile vitu vyote, kaenda kuchukua viti vyake vyote vya ndani, meza, vitambaa. Akaja pale akaweka madhabahu ile meza, viti akaweka huku sehemu ya mchungaji, viti vyake vyote kapamba pale. Mimi ninakuja pale nikasema, tumepinduliwa nini? Mbona leo kumebadilika? Nikimuuliza yule kijana alikuwa anaitwa Mkwawa Nelson, mbona kumebadilika? Anasema mchungaji, yule mama ameponywa, ububu umetoka, anasema ndio aliyefanya hivi. Nikasema sauti inaniambia ni mimi Yesu, utayaona makubwa zaidi haya. Kuja pale akaleta familia yake kama watu watano hivi. Siku ile ibada ilikuwa ya ajabu. Alafu Mungu alichokifanya ile kuja tu anashuhudia yule mama, anashuhudia, analia kilio, akajazwa Roho Mtakatifu pale pale. Kagaga kwenye vumbi jekundu, hakujali na nguo zake na nini na elimu yake, akagaga anasema mimi hili ndio kanisa langu. Tukaendelea kuabudu. Sasa tumefika kama watu kama 16 hivi. Ninakumbuka siku hiyo nasikia sauti inaniambia, George, hii Mtwara ni kubwa. Wewe unawazaje hii Mtwara? Nikamwambia kweli ni kubwa kutembea hapa, kwanza hakuna usafiri, hakuna nini. Kaambia lakini nikasikia moyoni nikasema lakini hata hapa nikiomba baskeli ngumu, hata pikipiki ni ngumu. Kwanza Mtwara ni kubwa, kwanza nazunguka huko vijijini. Nikasema Mungu, tamaa yangu, hitaji langu ni gari. Sasa hebu fikiria huyu mtu anayeomba gari ana chumba kimoja. Ndio imani hiyo niisema hiyo. Tamaa yangu ni gari. Akaniambia kwani huwezi kuomba? Ni wewe tu unachotaka. Si unaweza kuomba? Nasikia tu sauti ndani. Kwani unachoogopa ni nini? Si unataka gari? Omba gari. Nikasema basi Mungu, nataka gari ya kunisaidia kuzunguka huko na huko na huko. Ananiambia nitakupa. Lakini nakupa kwa ajili ya ushuhuda. Unajua hata tunapopewa vitu Mungu anafanya kwa ajili ya watu wengine wamuone Mungu. Unaona? Anaambia nakupa hii gari ili watu wajue kwamba mimi naweza nikashughulika na maisha yao kwa njia halali kabisa. Na mimi nafanya sio kwa ajili ya wingi. Yaani muujiza wa Mungu, Mungu anaweza akakutendea hapa, ndugu mtangazaji, mkurugenzi, chochote kile, muda wowote, haangalii hali ulio nayo. Na muda wote sisi tunaangalia hali kwamba muujiza utatokea wapi, lakini Mungu anaweza akatenda kwa njia yote ile. Naambia nakupa hiyo gari kwa ajili ya ushuhuda. Na lengo langu ni wasadikishe watu wa Mtwara wajue kwamba mimi ni Mungu ninayeshughulika na maisha, na wewe pia ujue kwamba hii kazi nimekutuma mimi. Nikasema okay, basi. Nimekaa wiki ya kwanza, ya pili, wiki hiyo Ijumaa niko nyumbani kwenye maombi tu nimetulia. Nasikia sauti inaniambia, George, leo kawaambia washirika wako kwamba nakupa gari. Sasa kanisa la watu kama 16, sadaka yenyewe 5,000 6,000 kwa mwezi. Unaona hiyo kitu? Alafu unaenda kuzungumza kwamba unapewa gari.
Yaani watu watakuona kama ni mwenda wazimu. Kwanza kula kwenyewe wao ndio wanakusupport, wakuletea maziwa, wamekuletea sijui nini, maana wakati mwingine wakikata kisamvu huko sijui nini na nini, wanaleta majani ya maboga ndio wanaleta. Alafu unatabiri kwamba unapewa gari. Anaambia nenda katamke. Kuna makundi mawili. Kuna watu wengine watakucheka, wengine watabaki wanashangaa. Lakini nenda katamke madhabahuni. Basi nikasema sawa. Nilivyoenda tumeabudu, tumemaliza maombi, nikamwambia jamani, Mungu anaenda kunipa gari muda sio mrefu. Unajua watu walicheka. Sema lakini mchungaji umezidi. Nikamwambia ndicho nilichoambiwa na Mungu na mtaona. Wazee wangu tulipotoka, nilikuwa na wazee wawili, tulipotoka ananiambia mchungaji, hiyo sauti uliyosikia ni ya Mungu au mawazo yako?
Mazingira yanakataa.
Mazingira yanakataa. Na ndio hapo shida hapo. Unaona? Unajua Mungu anatendaga kwenye ugumu, ili kuonyesha uwezo wake, anasubiri magumu, anasubiri vitu vimeshindikana ndio anafanya. Basi nikasema okay, lakini mimi moyoni sina wasiwasi. Basi nimekaa. Baada ya kukaa kama siku 3-4 hivi, kuna mshirika wangu alikuwa ameokoka na miezi 3, mwanamke, na mumeo hajaokoka, ni daktari wa mifugo pale wilayani. Kilichotokea yule usiku wa saa 2 nikaitwa. Akaja mfanyakazi ananiambia unaitwa nyumbani na mzee. Na mimi nilikuwa kwa sababu bachelor sijaoa, nikasema hapa kuna kesi nini? Mashaka yakanijia, sijui chochote. Kwa sababu wakati hakuna simu, huwezi ukamuuliza. Basi nilipofika pale akaniambia, nikamuuliza mama, kwanza nimeingia sebuleni kwa sababu nienda na mfanyakazi yule. Nikamchukua na kijana wangu mmoja, nikamwambia bwana wewe nisindikize, kikitokea chochote huko ili unisaidie. Basi nilipofika pale ni akaniletea soda, nikamwambia mimi siwezi kunywa. Mchungaji akaniambia usiwe na wasiwasi mchungaji. Nikamwambia hapana. Mzee ananitia nini? Anasema mimi sijui. Mimi sijui, wewe ngoje msikilize. Basi alivyotoka pale akaja akaanza kunihoji. Wewe ndio mchungaji waje? Nikamwambia ndio. Ah, kanisa lako liko hapo anaposali mke wangu kwenye maeneo hapo, nasikia mmemania. Mna mpango gani juu ya kanisa? Nikamwambia tuna mipango mingi tu. Akasema ah, okay, mna waumini wangapi? Ndio nikamuelezea tuna waumini kadhaa. Sadaka mnatoaga shilingi ngapi au mnapataga shilingi ngapi kwa mwezi? Sasa yale maswali yakanishangaza. Kwa nini wanahoji sadaka? Anataka kuwa mshirika au ni kitu gani? Nikamwambia mzee, lakini sauti inaniambia mjibu anavyotaka. Nikamwambia sadaka inakuwa 5,000, 6,000. Unaishije? Nikamwambia sisi tunaishi kwa imani. Je, kanisa lenu, shirika lenu la kanisa lenu halina wazungu, halina wafadhili? Nikamwambia hamna wafadhili. Hili ni kanisa la kujitegemea. Ukisikia wito wewe unaenda na Mungu. Mungu anatokeza watu wa kusupport. Kwa mfano kama unavyoniona mimi nafanya hapa kazi, Mungu anazungumza na watu, anasema na watu, waneni support, napokea sadaka. Sasa unaishije mazingira ya namna hii? Chumba unakaa nyumba gani? Nikamwambia nakaa National Housing pale. Chumba unalipa bei gani? Nikamwambia nikijumlisha umeme na maji na chumba jumla 10,000. Unalipaje? Nikamwambia mzee, nalipa kimiujiza. Sasa, umeoa? Nikamwambia bado sijaoa. Ananioji maswali. Okay. Akaniuliza una ng'ombe wa maziwa? Sasa wewe mtu anakuambia hana kitu, ana chumba, hapo unamuuliza ng'ombe wa maziwa wapi kwa wapi? Chumba chenye kimoja, ng'ombe utafugia wapi? Maajabu. Yaani nikikumbuka bwana. Nikamwambia mzee, mimi sina kitu. Hapa nipo mimi tu. Sema sasa kuanzia sasa hivi utakuwa unachukua lita 1, kwa sababu alikuwa ni mfugaji. Lita 1 ya maziwa hapa. Unakaa nani? Nikamwambia nakaa na vijana 4 ambao walikuwa wamefukuzwa. Wengine leo ni maaskofu, wainjilisti wa taifa leo wale vijana walisikia wito baadaye. Sema okay. Sasa mimi kwa moyo wangu nilimuuliza mke wangu, unavyofanya kazi. Asema unazunguka sana. Unaenda huko vijijini, wapi wapi unasafiri. Wakati mwingine unasafiri kwa miguu. Nasikia unazunguka sana kuhubiri. Nikamwambia ndio kazi niliyoitiwa. Pamoja nimeanzisha kituo lakini mimi ni mwinjilisti. Sema sasa kwa mapenzi yangu mimi mwenyewe bila kushawishiwa na mtu. Sio kwamba nataka kuokoka. Nina magari matatu. Kuna moja ili nimelinunua juzi juzi kwa mzungu. Ni zuri jipya. Halijatumika. Sasa nimeguswa. Yaani ndani yangu nasikia nikupatie ikusaidie. Unajua kuendesha gari? Kama mzee, sijui mimi.
Anatisha. Yesu yupo. Mkurugenzi, Yesu yupo. Yesu yupo. Unajua mimi akiniambia mtu kwamba Yesu afanye miujiza, mimi nimeiona live. Live. Yaani nimeiona live. Siambiwi, sikuhadithiwa, yani live kabisa, na nimeiona kwenye maisha yangu. Unaona? Kwa hiyo kilichotoka, hujui kuendesha, sema sasa tafuta dereva. Miezi 6 nitamlipa na nitaweka mafuta miezi 6 kwenye safari zako zote. Baada ya hapo huyo Mungu wako atajua cha kufanya. Unaona hiyo? Sasa watu waliokuwa wanasikia Mtwara, yani kama ikawa imesheki hivi. Anasema huyu bwana mdogo huyu labda ana tunguli. Unajua tunaamini uchawi kuliko nguvu za Mungu. Lazima tuziamini nguvu za Mungu ziko juu ya uchawi wote na nguvu za giza zote. Yesu ni mkubwa kuliko uchawi, kuliko ushirikina wote. Kilichotokea, ile gari nimeitumia tumia. Siku moja naenda kwenye mkutano ndio nimeweka lita 2 tu. Yaani nikasasa hii Mungu ni nini? Na tunajua uendeshaji wa magari ni gharama. Wakati huo bushi zimeharibika, sijui nini vinatakiwa. Yaani gharama wakati huo ilikuwa inahitajika kama 70,000. Sasa 70,000 kwa mwaka 95, 96 ni nyingi. Sasa ile gharama siku hiyo ndio naenda kwenye mkutano nimeweka kama lita 3, lita 4. Nilikuwa nahubiri mkutano mmoja ulikuwa umeandaliwa na makanisa ya EAGT pale Mtwara. Ninaenda nikasema Yesu, kwanza nimekaa mle ndani kabla sijaondoka. Dereva lazima nimpe pocket money, yani kila anapofanya kazi pamoja na mshahara anapewa, lakini lazima umpe chochote, hata nauli na vitu vingine vya kujia pale. Nikasema Mungu, hii gari gharama zake ni hivi, na fundi alishaniambia hivi, nitaipata wapi hela? Ananiambia George, mbona una mawazo? We nenda kahubiri. Una mawazo, nenda kahubiri. Kwani nimekupa hii gari nikutese? Wito wa Mungu hauna majuto, nenda kahubiri. Nikasema basi Baba nisamehe. Basi nilipoenda nikahubiri, Mungu alifanya mambo makubwa. Nateremka kwenye ngazi, nasikia sauti inaniambia, George, kuna muujiza nyumbani. Kuna muujiza nyumbani. Ah, basi okay. Nilipofika nyumbani kulikuwa na sasa nilipofika nyumbani nikamwambia jamani, kuna jambo lolote? Niambia yeye kuna barua iko hapo. Ah, kuna barua tu akaleta mtu. Kumbe barua. Mimi nikijua kwamba ule muujiza labda ni hela. Basi nikapuuzia. Sasa wakati napuuzia, sauti inaniambia, wewe hiyo barua mbona unaipuuza? Nenda kaione hiyo barua. Sasa nikishika ni nyepesi, haina hela. Mimi nilikuwa najua hela. Kukaa pale naambia fungua hiyo barua. Kuisoma ile barua, ilikuwa ni barua, kuisoma ile barua. Naambiwa nenda mahali fulani kuna mzigo wako. Kufika pale nilipofika, kumbe kulikuwa na mtoto mmoja nilimwombea, sasa aliahidi ahadi ya kumshukuru Mungu. Kufika pale napewa hela 70,000 ile ile ya gari. Naambia mimi si nilikwambia hii gari nimeileta mimi, nitaihudumia mimi kila kitu. Nikamwambia Bwana Yesu nisamehe. Nikampa fundi akaenda kutengeneza kila. Kwa hiyo nimeitumia ile gari miaka 5. Nimekaa miaka 10 nafanya hizo huduma. Yaani hizo miaka 10 kabla hapo sasa sijawa huko, miaka 10 sijaenda Bible College. Na ujue kutoka Mtwara kwenda Mbeya au kwenda mbali ilikuwa ni gharama kubwa. Ilitokea kipindi fulani baada ya kuoa, baadaye akaniaidia mtu mmoja angenisaidia lakini ikashindikana.
Tutafahamu mchakato wa kuoa uliendaje.
Kwa hiyo baadaye kilichotokea nikaendelea sasa mpaka nimeendelea na huduma miaka zaidi ya 10 nafikiri, miaka kama 10. Sasa nikiwa bachelor. Labda nianzie hapa afu ndio baadaye kwa sababu ndio nilienda Bible College. Ilitokea tulikuwa na mabinti wengi tunafanya nao huduma, watu wakawa wananiambia mchungaji huyu anafaa, huyu anafaa, lakini mimi moyoni nilikuwa sisikii lolote. Unaona, sisikii lolote. Na Mungu alichokuwa amenipa kibali wakati huo, alinipa kibali cha ajabu sana. Kwa sababu mfanya kazi wakati huo askofu mkuu akiwa makamu askofu wa jimbo, maana jimbo ile ilikuwa Mashariki na Pwani na Morogoro sijui na Zanzibar kipindi hicho, wakati wa Askofu Mwichi akiwa askofu wa jimbo. Unaona, askofu mkuu wakati akiwa makamu askofu wa jimbo mtoka mbali wakati huo. Alinitia moyo sana.
Wakati ninaanza pale kanisa ndio alinipa bati 7. Yaani alinipa bati 7 za kujengea pale kwenye banda. Maana wakati wa Askofu Mwichi alikuwa Singapore, alienda kusoma. Alienda kusoma kama miezi 6 wakati. Kwa hiyo mtoka mbali ndio alikuwa wakati ndio sasa ameshika kio. Kwa hiyo akaanza kuzunguka, akaniambia sasa George, kwa nini usioe? Nikamwambia mzee nioe katika hali hii. Akina Titus akiwa ndio katibu wa jimbo wakati huo, unaona? Na Titus wakati ananiambia oa. Hata Titus pia, mzee Titus aliniambia oa kijana, sio utafanyaje kazi bila kuangalia mzee. Kwanza hali yenyewe nimechoka mbaya. Nikamwambia mimi namsubiri Mungu. Sasa nimeendelea, baadaye mwaka 97 ndio baadaye akaja binti mmoja, alikuja kwenye shirika moja la kuuza mazao. Huyu ambaye sasa ni mke wangu. Yule binti alivyokuja, ni siku hiyo nimekaa kwenye Sunday school, kwa sababu alikuwa anafundisha mzee wangu wa kanisa Sunday school. Ile anaingia yule binti, unajua Roho Mtakatifu ni wa muhimu sana. Akaniambia huyo ni mke wako. Nasikia sauti. Sasa mtu hajajitambulisha, mtu humjui background yake, alafu unasikia huyo ni mke wake. Nikaanza kukemea. Nikasema huyu ni shetani. Huyu ni pepo. Kwa sababu unamwona mtu anaingia, alafu unaambiwa huyo ni mke wako. Hajajitambulisha. Humjui. Nikasema nikapuuzia, nikakemea, nikajua hii sio sauti ya Mungu. Kumbe mzee wangu mmoja wa kanisa naye amesikia baada ya kujitambulisha sasa. Akasema jamani, mimi nimekuja huku sikutaka kuja, ilikuwa kituo changu Dar es Salaam, lakini nitamani niache kazi kwa sababu ya Mtwara hali ilikuwa ni ngumu. Lakini viongozi wangu na mchungaji wangu akaniambia huwezi kujua mpango wa Mungu, nenda Mtwara. Kwa hiyo nimekuja Mtwara, nahitaji maombi, nitakuwa naabudu hapa. Yule binti anajitambulisha. Basi kumbe mzee wangu mmoja wa kike akawa amesikia moyoni, bwana huyu mke atafaa kuwa mke wa mchungaji. Basi kilichotokea, tumemaliza ibada pale. Mimi wala sikutaka kusalimia naye wala kufanya nini kwa sababu niko tu pale. Basi tulivyomaliza, kwa sababu niwaachia tu wazee watambulisha naye. Nilikuwa najiepusha sana na mabinti. Unajua kuwa karibu na mabinti kwanza hujaoa, unaona inaleta shida kidogo. Kwa hiyo baadaye tulivyotoka nje, mzee wangu wa kiume mmoja akaniambia, mchungaji, umemwona yule binti? Yule binti yule anafaa kuwa mke wako. Nikamwambia mzee, usinipandikizie maono. Kumbe Mungu huwa anatumia njia nyingi za kusema. Mara nyingi watu wanategemea maono, sijui ndoto, lakini Mungu huwa anatumia watu pia. Anasema nao. Mtaalamu mmoja wa kitabu kimoja nisoma cha Mwamerika mmoja akasema kuna njia kama 20 ambazo Mungu anaweza akasema, alizichambua yeye mwenyewe. Kwa hiyo Mungu anaweza akatumia mtu yote kusema na wewe. Hata kama ni mpagani anaweza akatumiwa huyu. Kama Mungu alitumia punda kusema na Balaam, sembuse hivyo. Kwa hiyo baadaye nikamwambia mzee, usipandikize maono. Kwa sababu nijua misimamo yangu. Nikamwambia hapana. Kwanza wengine nikasema wengine wanakuaga maagent tu hao. Wanakuja kuja hapa wanataka kuangusha wachungaji. Basi nikakaa ile, tukawa tumeishia hapo. Basi kumbe yule mama akaamua, kwa sababu ananijua misimamo yangu, akasema simwambii lolote, namuombea. Na huyu mzee akasema bwana, akamshirikisha mke wake, bwana mimi nasikia kabisa mchungaji alikuja kuniambia baadaye, nasikia mchungaji huyu ndio mke wake, lakini sasa mchungaji na msimamo. Sasa tufanyeje? Tuingie kwenye maombi. Wakaamua kufunga na kuomba wale. Sasa mimi sikia nimerudi nyumbani, nilikuwa nakaa na vijana wanne wanne hivi waliofukuzwa majumbani mwao, wengine watoka kwenye imani zingine. Wakawa tuko pale wananisaidia kazi, tunachota maji, wakati mwingine tunajaza kwenye pipa jioni ile saa 12 baada ya kutoka kwenye ibada, tukawa tunajaza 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 tunajaza. Nimechota ya kwanza, ya pili, ya tatu, nimeenda kumina, ya nne niko nasubiria pale, nasikia sauti, George Musa, mbona unapingana na mimi? Nikasema namna gani? Yule ni mke wako. Nikaanza kutoa hoja pale, mimi mbona simjui? Kwanza ni mdogo, alikuwa ni mdogo.
Umeweka kwenye vipimo.
Vipimo vya kibinadamu. Mdogo, kwanza ni mdogo, umri ni mdogo nilivyomuona. Alafu amejitambulisha yeye ni wa Bukoba, Mtwara na Bukoba wapi na wapi. Alafu unajua kuna image ambayo sisi tunajijengea vijana, hasa vijana wanakuaga na image zao wamejijengea huku nje kwamba mke wangu awe hivi hivi, umbile hili, yani kibinadamu kibinadamu. Sasa mimi nijiwekea sanamu langu mbele.
Sanamu nimelisimamisha hapo, awe hivi, urefu hivi hivi, umbile liwe hivi. Ni nilisikia sauti inaniambia, unamuona mtoto huyo? Huyo ni mtumishi wangu. Nikapewa Samueli wa kwanza sura ya 16. Unakumbuka Samueli alivyoenda kumchagua mfalme wa Israeli? Yaani napewa maandiko pale pale. Unamdharau huyo binti? Huyo ni mtumishi wangu, nimemchagua mimi. Ndio nikapewa yeye Samueli, kwamba alivyoenda Samueli kuchagua mfalme wa Israeli, wamepitishwa akina Eliabu pale, akina nani akina nani, asema huyu yamkini Masihi wa Bwana. Mungu akasema si kuchagua hawa. Anaambia huyu ni mtumishi wangu, tena itabidi umwombe msamaha siku yake. Mchungaji muombe msamaha mshirika. Ni ngumu, inatakiwa roho ya unyenyekevu. Ni ngumu mno, ni ngumu mno. Yaani akaniambia itakapofikia wakati lazima umwombe msamaha. Umemdharau huyu, nimeweka kitu cha tofauti ambacho wewe huna. Huyu nimemchagua, ninamjua mimi huyu. Kumbe nimegundua Mungu anapotuunganisha sio tu kwa ajili ya ndoa na watoto, lakini kwa ajili ya kumtumikia Mungu, kutimiza kusudi la Mungu kwa sisi watu wa Mungu. Unaona, kwa mfano hata uliye naye wewe mke wako sio tu kwa ajili ya kuzaa watoto, lakini kusudi la Mungu. Kusudi la wengi hawalielewi hilo. Kaambia okay, anaambia sasa kama hukubali utakosa amani na madhabahuni nitakuaibisha. Unaona hiyo sauti? Si utaki. Sasa nikawa dijeuri, sitaki. Nikasema hapana, mimi simtaki. Sijampenda. Na nikamwambia kabisa sijampenda. Alafu sitaki. Kwa hiyo ikawa sasa ni kama mgonjwa. Unajua unaposhindana na sauti ya Mungu, Mungu anakaa kinyume na wewe. Nilikosa amani siku ile. Siku ya pili nikamwambia jamani, nyie endeleeni kuomba. Siku ya tatu ananiambia utakosa amani. Sasa nikaamua wiki ile niingie kwenye maombi kufunga, kumuuliza Mungu. Kia nikifunga sipati network, kia nikifanya hivi sina raha. Nikawapanga tu wazee kuhubiri, maana naogopa nitakachofanya madhabahuni, sijui nitafanywa nini. Nitafanywa nini madhabahuni? Yaani Yesu anatupenda sana. Basi wiki iliyofuata ya pili nikabidi niende kwa yule mzee wa kiume, nikamwambia mzee, naomba unisamehe. Ilikuwa ni sauti ya Mungu. Nikamwelezea yote yale yaliyonitokea. Ambia mchungaji, sisi tulikuwa tunakuombea. Kumbe wakaenda kushirikisha yule mzee mwingine, akasema hata mimi nisikia, lakini niliogopa misimamo ya mchungaji. Sasa tufanyie? Nikamwambia jamani, shughulikieni nyinyi. Jambo la kwanza, ulizieni background alikotokea, kwa sababu hakuja na barua. Ulizieni. Ikabidi aombe yule binti namba ya mchungaji, akaulizwa. Akasema huyo binti ameokoka miaka 8 na amekuwa msaada sana kwenye huduma, ni mwaminifu mno. Hata hapo alikuwa anakataa kuja Mtwara kwenye kazi, alitaka kuacha kazi arudi Mwanza. Kwa hiyo kama kuna jambo limetokea, kumwambia kwamba kuna mchungaji, alisema tu kuna mshirika, kuna mtu anataka kumchumbia, sio mshirika. Kuna mtu anataka kumchumbia. Sema hilo ni la Mungu, na kwa sababu ameokoka na miaka 8 kwenye wokovu, tulikuwa tunamuombea asiharibike, afanye nini, apate mwenzi wake. Kazi amepata, lakini mwenzi wake. Basi ikabidi sasa yule binti wamuite wazee, wakamwambia bwana, kuna mtu amejitokeza hivi na hivi na hivi. Unaona? Sema basi nipeni muda niombe. Basi akaingia kwenye maombi kama baada ya wiki moja hivi, akasema napata amani moyoni mwangu, hatua zikafuata. Kwa hiyo mimi nikawachia wazee sasa process za kuwasiliana ndugu zake mchungaji kule, akatoa kile.
Walimueleza kwamba ni nani sasa anayekuchumbia?
Baadaye walimueleza kwamba ni mchungaji. Akasema mimi nitakataa namna gani? Mimi niko tayari kumtumikia Mungu. Basi walimueleza kabisa kwamba ni mchungaji. Yeye alijua mimi nina mke. Hakujua kwamba nimeoa, ni sina mke. Kwa hiyo baadaye wakatukutanisha kutuuliza, ndio hatua zikafuata zile za kucheki afya. Baadaye akatumiwa kule, tukatuma washenga, wakatoa mahari, harusi ikafungwa mwaka 98. Ndio nilivyompata huyu mke. Kwa hiyo tangu wakati huu mpaka leo sijawahi kujuta, kwa sababu ninavyoona hata na hii huduma kuendelea ni kwa sababu Mungu alinipa yule mwanamke. Kwa hiyo kwa ufupi, historia ya hai maisha tumeendelea. Sasa wakati huo ndio nikaenda Bible College 2000 Mbeya. Nilivyoenda Bible College 2000 nikamaliza 2002. Unaona? Lakini cha ajabu wakati nikiwa Bible College Mungu akaniambia unaenda kusoma lakini utafanya kazi ya kuhubiri sana. Mimi sikusoma sana darasani, nilikuwa natoka sana. Lakini cha ajabu Mungu alichokuwa anakifanya, nikirudi nafanya vizuri kwenye masomo. Kwa hiyo hata Mbeya Nimezunguka sana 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 na kwaya ile ya Forest na makanisa mbalimbali, nimezunguka sana sana wakati mzee Kasumo yupo pale, mbali ya Tobias. Tobias wakati akiwa mwenyekiti wa vijana, sasa hivi leo ni mchungaji kiongozi pale. Kwa hiyo wakati nasoma pale nimezunguka kuhubiri mikutano sana kule Mbeya kipindi chochote. Sasa niliporudi ndipo kwa mara ya kwanza tukafanya uchaguzi ambaye Askofu Mwicha alisimamia. Tulikuwa Lindi pale, ndio tulikuwa na makanisa 12 Mtwara na Lindi. Fikiria makanisa 12. Baada ya 92 ile Swai kuanzisha ile kanisa ndio yakasambaa hayo 12. Kwa hiyo tukawa na kazi sasa kuanzisha section. Baadaye nikachaguliwa kuwa katibu wa section, nikaenda kuwa nakuja kwenye pointi yangu uaskofu kuacha ili uelewe. Sasa baadaye nikawa mwangalizi wa Mtwara, yani Mtwara, mkoa Mtwara nzima ilikuwa section moja. Baadaye tukajifanya jitihada, tukazaa wachungaji, tukapeleka Bible school, church planting school ilivyoingia wakati mkakati ulioanza, mpango mkakati, ndio makanisa yakaanza kusambaa sasa, kusambaa. Baadaye ikawa ni jimbo linaloendelea. Jimbo linaloendelea limeendelea, baadaye likawa jimbo la Lindi na Mtwara linaloendelea. Unaona, mimi nikiwa makamu askofu nikateuliwa na halmashauri kuu kuwa makamu askofu. Sasa baada ya kukaa, baada ya makanisa kuongezeka, akasema hapana, Lindi ijitegemee, Mtwara ijitegemee. Sasa mimi kwa sababu nilikuwa niko makamu, halmashauri kuu ikasema hapana, wakapendekeza kwamba mimi ndio askofu, ndio nilikuwa askofu wa kwanza kuzindua Mtwara, ndio nikawa nimeteuliwa na halmashauri kuu kuwa askofu wa kwanza. Kwa hiyo Mtwara ikawa inajitegemea jimbo. Sasa unajua kabisa kwamba ukishakuwa askofu unakuwa na majukumu ya utawala. Kwa hiyo nimeendelea na hiyo kazi tangu 2011, 12, 12, 13, 14, 15, 15. Inapofika 16, 15 mwishoni. 15 mwishoni hapa, kila nikiletewa mialiko kama hii ya Injili namna hii, naahirisha. Kila kwa sababu kuangalia wachungaji, kuendesha vikao, kufanya mambo ya kazi ya utawala. Maana ukishakuwa askofu unabezi mambo yote. Vikao vya halmashauri kuu, kwenda huko nini, kuangalia wachungaji, kutembelea makanisa, section na vitu vingine vya kiutawala. Sasa mikutano ninaletewa mialiko, tunapanga, lakini wakati mwingine naahirisha kwa sababu ya kazi ya huko. Kumbe jambo lile likawa limemuudhi Mungu. Mimi sikujua. Niliahirisha mikutano 6. Kumbe jambo lile lilimuudhi Mungu. Mimi sikujua. Sasa kilichotokea baada ya kuona vile, Mungu akasema ngoja huyu nimshughulikie. Unajua hata magonjwa mengine tusimseme shetani, tujihoji kwanza. Mara nyingi tunakemeaga toka shetani, lakini wewe ujihoji wapi ulipokosea. Na hili ni jambo la msingi sana. Yaani hakuna kitu Mungu huwa anatumiaga kama fimbo, anasema mpendaye humuonya, humrudi. Kwa hiyo hata magonjwa mengine ukiona unaugua usiseme shetani. Wewe ujihoji wapi nilipokosea. Unaona, tunamkimbilia tu shetani shetani, lakini wewe wapi ulipokosea? Nikaanza kuugua, kuumwa, naharisha damu, natapika damu. Ninamficha mke wangu, nikitapika hivi damu, alafu nasikia harufu ya kifo, harufu ya mauti, yani unajijua kabisa, unaona kabisa. Alafu harufu ya kifo pia, yani huu mwili wote nasikia harufu ya damu. Alafu pia sipati, nikiomba sipati connection. Yani usikii uwepo. Unaona, usikii raha ya maombi, yani unaona ukame kabisa. Alafu mbele naona sijijui, sielewi naenda wapi. Sasa hicho kitu nimeficha siku 5, namficha mke wangu. Siku 4. Nikaenda kupima Ndanda hospitali ile ya rufaa, nikaenda Nyangao kuna hospitali kule ya mission tena. Nikaenda kupima zote. Wakipima na vyombo vyao wanakuta hawaoni ugonjwa wowote. Lakini mimi nawaambia naharisha damu. Basi kilichotokea sema mchungaji, hatuoni chochote. Basi nikarudi siku ya 5 yake, niko ndani chooni natapika, mke wangu anasikia natapika, tapika naona damu tupu nyekundu. Ambia mke wangu, ama baba kumbe unaumwa? Nikamwambia bwana, hii siku ya 5. Kwa nini usemi? Nikamwambia bwana, sielewi, lakini sioni connection yote kama mafungu ya 10 ninatoa wapi nilipokosea, lakini nasikia mauti mauti. Sasa nitaondokaje kifo hiki, kifo hiki, kifo hiki cha kifo cha ajabu ajabu hiki. Yaani usichoelewa unaenda wapi ni hatari. Basi nikamwambia niweke mkono niombee. Ile alipoweka mkono kichwani anaomba, ndio ninaisikia sauti.
George Musa, kwa nini umeacha kazi yangu? Naisikia sauti. Sasa nikawa najibizana na ile sauti huku anaendelea kuomba. Wapi kazi yangu? Anaambia mikutano 6 umeahirisha, ni roho ngapi zingekuja kwangu? Sasa nikawa natoa hoja na mimi namwambia baba, si kwa sababu ya majukumu nilio nayo. Akaniuliza swali, unakumbuka nilikuagiza nini? Maana hiyo huwa inarudiaga sana, ananikumbushaga. Nilikutuma kuwa kuhubiri na mimi ninarudi haraka, na wewe umeahirisha mikutano hii, na ndio maana nimekupiga. Kwa hiyo ndio maana nazungumza hivi kwa uzoefu kwamba magonjwa mengine ni kupigwa na Mungu, kuto kutii yale unayeambiwa. Nimekupiga, na hiyo ni roho ya mauti iko ndani yako. Nikamwambia sababu nitafanyeje? Akaniambia sasa uchague, uache uaskofu ukatumike, au uendelee ufe. Na unavyojua cheo huku kwenye TAG ni majaribu, kwa sababu huku unapewa gari, marupurupu, heshima. Nani asiyependa heshima? Nani asiyependa gari? Asiyependa heshima na kupokelewa kwa nini? Nani asiyependa? Anaambia sasa endelea, kama utaendelea unakufa na hufiki huku kwangu. Sasa nikasema nifanyie? Ambia nataka uache, uresign, uandike barua. Yaani ile ni komandi ya Yesu, wala sio mchezo, yani ni komandi ya Yesu. Na ndio maana ni muhimu sana ufanye kitu ulichoitiwa. Kuna wengine wameitiwa uongozi tu, ni huduma yao, lakini kuna wengine wanataka kulazimisha. Na ndio maana unakuta wanaingiza kampeni kampeni, vitu vya ajabu ajabu. Sio tulivyoitiwa. Agizo kuu tuliloitiwa ni hili. Lazima kuna wengine wamepewa maongozi. Kuna watu kabisa special, yani hudumu karama zao ni maongozi, na Biblia imetoa hiyo. Lakini kama mimi ninajijua nimeitiwa uinjilisti na utume, yani umisheni, kupanda makanisa. Nikasema Baba nisamee. Ikabidi nitubu, nitubu, nituponye, niongezee miaka ya kuishi, niongezee miaka. Nikaanza kulia, kulia, kulia. Ghafla ile damu ikakata pale pale, pap, mzima. Nikatoka, nilivyotoka kule, nimepona. Nikamwambia nimepona. Nikamwambia mke wangu niletee karatasi na kalamu.
Papo hapo.
Papo hapo. Sasa unachelewa. Aliyeshika uhai amekuja. Sasa wengi hawakuelewa hata nilivyoacha. Walijua kwamba huyu jamaa wengine wanauliza hivi amelogwa na nani? Au ana mpango wa kuanzisha dini? Mimi sina mpango wa kuanzisha, mimi sikuitiwa kuanzisha dini. Ana mpango gani huyu? Au kwa sana zunguka zunguka huko? Nikamwambia hamna, ila Yesu alinitokea. Sasa hii ni neema. Wengine wanakatikaga. Yaani mtu anakatika akikosea anaondolewa na Mungu. Sasa hii ni neema. Na mimi nasema kwa upande wangu ni kama Yesu amenipendelea sana.
Kweli. Kwa sasa hii ni mara ya pili.
Ni mara ya pili. Ile ya Dar es Salaam na hii. Unaona? Yaani ni maonyo. Sasa hii ni mara ya pili. Sasa ndio maana jikinga sana nisikosee. Nisikosee, maana safari nyingine atakuja kunitoa kabisa. Kunitoa kabisa. Kwa hiyo kilichotokea baadaye nikaandika barua pale, nikaichapa, nikaituma makao makuu. Basi alipoipata uongozi wa juu, askofu mkuu mwenyewe alinipigia simu akaniambia, George, mbona unataka kuacha? Na sisi tunajua umefanya kazi kubwa kusini sana, tunatambua kazi uliyoifanya ni kubwa. Nani sasa huku? Nikamwambia mzee, niliyokutana nayo nitaweza kufa niking'ang'ania. Akaniambia sasa George, mbona Kulola, Moses Kulola alikuwa askofu na mzee Lazaro na wote walikuwa injilisti. Nikamwambia wito wao na wito wangu ni wa tofauti. Mimi nimeambiwa nifanye hiyo. Nimeweka msingi, nimeweka kila kitu. Ananiambia sasa umetuachana. Nikamwambia mimi nishatengeneza, kwa sababu Mungu aliniambia tengeneza viongozi watakayeshika hilo jimbo. Na uzuri ile kamati niliitengeneza mapema. Na hata nikiondoka kwenda kuhubiri sehemu nyingine nawaachia majukumu wanaendelea. Naambia nishatengeneza. Naambia sasa basi kama ni hivyo ngoja watakuja viongozi. Ndio ilibidi sasa atumwe akina Ron Swai wakati ule katibu mkuu na nani walikuja, sijui sikumbuke na nani. Na Mwenje sijui, wakaja tukakaa.
Wakaniulizia, nikawaelezea, akasema kwa hili basi sasa umeandaa wapi? Nikawaelezea watu wa kushika wazuri watakayeliongoza lile jimbo, ndio wakaniruhusu. Sasa nilivyoruhusiwa siku ile, nimekaa siku tatu, napigiwa simu kutoka Mozambiki na askofu mmoja. Sasa nimekuwa nikifanya kazi kule tangu 2006 na aliko na makanisa kule ya Kipentekoste. Kulikuwa na kijana wangu mmoja alioa binti yangu pale Mtwara. Yeye ni mtu wa Burundi. Kwa hiyo akawa ananialika kwenda kuhubiri sana Mozambiki. Nimehubiri sana na kupanda makanisa sana. Kwa hiyo kilichotokea baadaye ndio aliandaa mikutano ya mwezi mzima. Unaona, ya mikoa kama mitano. Kwa hiyo ikabidi sasa wakati ananitafuta, yani kilichotokea hakunipata. Ile baada ya kukubali tu ndio simu zinaingia. Na wakati huo sina hela, nina 200,000 tu kwenye akaunti. Nikasema sasa nifanyeje hapa? Ananiambia unakumbuka nilichokuambia? Nasikia sauti, unakumbuka nilichokuambia? Hapo utakwenda tu. Hapa ni kwenda tu. Na wakati huo ndio magaidi wale. Magaidi hao wamevuka wa Rufiji wale waliokuwa Rufiji wakati huo. Ndio kipindi hicho magaidi hao wanasumbua hapa hapapitiki boda. Boda zote hazipitiki. Unaona? Lakini sauti inaniambia unakwenda. Ananiambia unakwenda. Hela sina. Nikasasa Mungu unanituma, ananiambia nenda Mozambiki. Usikatae. Kama kufa ni faida, kuishi ni Kristo. Na pia maandiko. Ananiambia mbona wapagani wanapita na wafanyabiashara katika hali hiyo ngumu, unaogopa ni unaogopa kufa? Nenda. Nikamwambia mke wangu, nikaliambia kanisa. Mke wangu anasema baba, mimi siwezi kukuzuia. Kama utaamua kuondoka duniani basi. Kanisa likawa linalia, mchungaji hapapitiki hapa. Halafu hela hatuna. Nikachukua kompyuta yangu, nilikuwa na kamera moja alinunulia kijana wangu kama ya milioni 1, ya 1,500,000. Unaona? Canon hizi hii za video kamera. Nikachukua na kompyuta yangu kama ya 1,200,000. Nikasema hizi nitaenda kuziuza. Nisafiri tu, alimradi mimi niwe salama.
Kugombana Mungu.
Sitaki kugombana na Mungu. Vitu ni vya kwake. Afadhali nisibakie na chochote lakini nisigombane na Mungu. Basi tumefika boda ya Tanzania, immigration pale. Wananiambia mchungaji, wewe unataka kuvuka, hujitaki, kuna magaidi wale hawapapitiki hapo. Nikaambia jamani, mimi nimetumwa na Mungu. Asema basi ngoja tukugongee, lakini tunakueleza halisi. Tumefika boda ya Mozambiki, ndio wanatuambia hapa hapavukiki, lakini tunasafirisha watu kwa magari na vifaru. Maana lazima under escort, lazima usindikizwe na escort. Kaambia pote, wanatuambia kabisa chochote kikitokea ni juu yenu. Unaambiwa mapigano yakitokea ukiva usituulize, sisi tunasindikiza. Unaona hiyo? Unaona hiyo? Yaani unaamua na mimi hapo nilishakufa. Yaani mwili huu nilishajitoa. Yaani hata huu mwili wangu mimi sasa hivi nimeshajitoaga sadaka, nishajijua chochote kitokea. Nishajitoa sadaka na ndio maana sijihurumii. Naenda popote pale, hata Kongo nilivyoenda huko. Yaani ni Mungu alinipeleka. Unasafiri huku na lipuliwa mabomu. Kwa hiyo tukavuka. Tulipovuka tumeenda Kiberia moja, maana Kiberia zilikuwa vizuizi kwa kama 20 hivi. Kila ukienda unakaguliwa, unateremshwa. Maana wale magaidi si wanafichaga mabomu mule. Tukaenda kituo kimoja cha polisi, tumemaliza tu dakika 10 zimepita. Wamevamia kile kituo wamelipua. Yaani ina maana tungekuwepo pale wangetulipua na sisi. Kwa hiyo nikakaa Mozambiki mwezi mzima. Ninahubiri wilayani, vijijini, na tulimuona Mungu akifanya mambo makubwa. Sasa nikiwa kule, kijana wangu wa South Africa akanipigia simu, yuko Johannesburg. Niambia baba, uje uanzishe kanisa. Tumesha kodi nyumba mwezi mzima. Nilivyotoka kule nikapitiza nikaenda South Africa, nikakaa mwezi mzima, tukafungua kazi. Nikiwa kule askofu wa Assemblies of God Burundi akanipigia simu. Kwa hiyo tangu 2016 nimeanza ile, nilivyoenda Burundi ile nimekaa naye kwa mwezi mzima, nimezunguka zunguka. Tangu 2016 mimi kukaa kwangu nyumbani ni wiki moja, wiki mbili.